Afrika. Karibuni katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai. Tuko hapa kwenye studio zetu za iView Studios mwaka 2020 kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti Lite, Vodacom.
Yes, mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru.
And of course tuko kwenye studio zetu na wageni. Hawa wageni ni audience wetu. Tumebadilisha kabisa mfumo mpya kwenye huu mwaka 2020. Tunapenda kuwa tunajumuika more na mafanzi wetu ambao ni supporters wetu. Mimi nawaita The Trendy Show Armies. Na leo tuko na dada ambaye ni mwalimu. Anaitwa Victoria.
Hi Victoria.
Karibu Victoria.
Asante, Happy New Year to everybody.
Happy New Year, Victoria.
Happy New Year, Victoria.
Thank you, nice to see you.
Yes, nice to see you too. And of course, tuko na Abraham all the way from China. Karibu Abraham. Anatokea China lakini of course leo yuko kwenye Trendy Show, amekuja ku bless our studio. Na tuna vitu vichache vichache au vingi vingi sana vya kuongea nao. Na leo topic yetu ni mahusiano yenye madhara, yani toxic relationships, relationship issues.
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. What is this? Wow. This is a light with a real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka, mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake,
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao Super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao Super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye jamii yetu, mahusiano mengi yanavunjika, either ni kwa sababu ya lifestyle au kwa sababu ya wivu. So maybe let's just start maybe with the lifestyle. Is it a couple months ago or a month ago kulikuwa kuna relationship ambao kuna vitu vimetokea, I think Kenya, where mume na mke walifanya hii crazy wedding, yani wedding ile over the top, wakaenda wakachukua mkopo benki. Baada ya kuchukua mkopo benki, I think ule mkopo uliwashinda, na baada ya kuwashinda wakakaa mke na mume, mume na mke kwamba baby, sasa huu mkopo tunafanyaje? Ni bora hapa, ni bora tu hapa, yani ndio hivyo, yani tujimalize.
Madeni.
Yani wakajiua, which is very crazy kwamba how can you kill yourself because of mkopo? Ni walishindwa kulipa, ilikuwaje kuwaje mpaka wakafikia kwenye hiyo position?
Mi labda kwanza, sio hata kwanza, how can you kill yourself because of mkopo? Siku zote I believe kwenye balance katika mahusiano. Umenielewa kwamba ukiwa na mtu kuna kitu lazima, mahusiano yoyote ya kimapenzi hata ya kirafiki, kwamba uko na mtu lakini kuna kitu ambacho anakuongezea ambacho wewe hauna. Sijui umenielewa.
Ndio.
Sasa kufika to the stage where wote wawili, it's like three blind mice. It can either be story ya three blind mice kwamba wewe mnakuwa kwenye mahusiano lakini hamwezi kuongozana. Sijui umenielewa. That's what creates the toxic.
Na ni kweli kwa sababu hao watu wamekufa, wote wamejiua Anita.
Yes. So that's what creates the toxic relationship. Or inakuwa kwamba influence ya mwenzako. You know what I'm saying? Kwa hiyo in this case obviously wote ni marehemu.
Yeah.
So
Yeah.
Yeah, Mungu warehemu.
kwanza Mungu awarehemu, regardless.
True.
Rest in peace.
Yes. But I think it's very important kwamba Because sisi hatukuwepo in that scenario, hatuwezi kujua kwamba ni nini hasa kiliashiria wao kwenda I mean, the story, yes, the story is kwamba walitaka a lavish wedding.
Yeah, but we've seen it on the news.
You understand what I'm saying? Lakini ile kusema kwamba okay, labda ni mwanaume ambaye alimuinfluence mwanamke, mwanamke alimpressure, yani to pinpoint the exact factor for wao kufika huko, hatuwezi kuisuggest.
Na another reason wanasema walijiua kwa sababu wale watu waliowaalika hawakwenda na zawadi. Kwa hiyo wali expect, yes, wali expect kupata yani kwamba
Walikuwa wanategemea lavish, yes, expectation.
Yeah.
tumepiga bonge moja la wedding, basi Anita unaenda pale na mzigo fulani labda ile at least milioni 5, milioni 2.
Kwanza siku hizi kwani watu bado wanapeleka zawadi harusini?
Mara chache sana.
Hivi mnakumbuka zamani ilivyokuwa ukienda kwenye harusi kwanza?
Wow, yes.
I know it's off topic, but I just thought about the zawadi.
Yeah.
Why would you sit and expect kuletewa zawadi for what?
Labda hawakujua, labda I don't know, I mean, kwa sababu kwa nini expect zawadi kwenye harusi ambazo labda zinafikia amount ya, you know what I'm saying? Kwa sababu hawa basically walikuwa wanategemea labda pesa. Kwa sababu kama wamefanya harusi zaidi ya milioni 100, kwa hiyo wanategemea at least labda nusu ile wale wageni waalikwa watakuja
Watabaka.
Wata replace, yeah.
wata replace.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanategemea pesa pesa kidogo kidogo kidogo, labda waliwaambia hata kwenye kadi kwamba jamani, mkija mje na hela fulani.
Mje vizuri.
Na sasa hivi maisha ni magumu sana, mtu anaenda pale kwa sababu ushamwalika, anaenda kula ubwabwa wake.
Sasa kama unajua maisha magumu, why are you not living within your budget?
Yeah, kuna ile notion kwamba let me show them.
That's what I'm saying. Tuwakomeshe.
Yes, I remember in your previous episode nasema na rafiki zangu we go somewhere, let me show up.
Yeah.
Unaelewa eh? Yani kwamba naonekana I'm on top of them. At the end of the day it is coming to cost you. Yeah, that's it.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Yeah, I think that's the main reason.
Lakini sasa mimi naangalia kwenye situation kama hii in a different angle. Okay, huyu ni mtu, ni watu wawili hapa, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni hawa ni watu wawili wameoana on the same mindset kwamba kwa hiyo tukiamua kufanya hiki baby, inabidi tufanye pamoja.
Yeah.
Si ndio three blind mice?
Ah, hapana, unajua mi nafikiri katika gari, katika meli kuna nahodha na dereva.
Yeah.
Na siku zote katika kila familia tunaamini kwamba baba ndio nahodha wa familia ama kichwa cha familia.
Kichwa cha familia.
So katika situation kama hii nafikiri tukubali tukatae, man ndo yuko weak. Jamaa ndo yuko weak.
No, lakini mimi nakataa kwa sababu sio mwanamume akisema kama hivyo tukajiue eti na mimi nikafe, au mnaongea kitu
Ah, no, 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 no. No, no,
He said
gani?
no. Unajua mimi nachosema kama tunaoana sasa.
man yuko weak.
Ndio.
Mimi kama mwanaume, mimi ndo natakiwa kujua tuna kiasi gani cha pesa ilikuwa.
Ndio.
Or maybe he also lived a dishonest life, kwamba alimwambia bidada kwamba kuna kiasi fulani.
Ina maana relationship yao haikuwa na period of time pa kufika pale.
Sijui umenielewa?
Lazima kuna kipindi wamepitia. Kwa hiyo lazima wanajuana mpaka
Yes.
Na mimi naweza nikaongezea hapo, it starts from the scratch.
kufikia hapo.
Yeah.
Where do you come from?
Yeah.
What are your family backgrounds?
Yes.
Could be two situations. Maybe they are both high class or one is up, one is down. So kuna ile kwamba I also want to, you see, nataka na, yeah, to impress.
To impress.
Au ndo ile kuwa desperate kwamba
Lakini how are you impressing people when you don't have money?
kuna na kama kaka anavyosema.
Hizo ndo maisha, kuishi maisha ya Instagram, and we always talk about that, Anita. Maisha ya Instagram sio maisha, maisha ya social media. Usimuone mtu kwa sababu ameposti kitu fulani ndio nao unataka kuishi ile maisha. Maisha ya Instagram most of the time ni fake lives. Tumeshaongea hiki kitu mara nyingi sana kwenye Instagram. Na hawa watu ukiangalia story yao, thank you. Na hawa watu ukiangalia story yao wanasema kabisa walikuwa wanataka lavish wedding ambayo wameenda wamekopa benki. Benki wameweza kuwadai, kuwadai, kuwadai. I don't know what happened hapo katikati. Nani aliyomwanzia mwenzake baby tujiue, na mwenzake naye akakubali, mimi hata sielewi. Kwa sababu mimi sielewi, yaani hata kama tumefanya hicho kitu. Mume wangu anakuja ananifuata ananiambia sasa baby hapa sasa hivi deni ishakuwa kubwa, tujiue. Ah bwana, mimi nitamwambia mwana subiri kwanza. Yaani wewe kwanza subiri kwanza. Anza wewe kama unataka kujiua. Tunajiua vipi?
Lakini psychological point of view, nasema wanapokuwa kwenye mahusiano, kama kaka anavyosema, unakuta mwanaume yuko weak. Most of African relationships, I may say, mwanamke ana sauti zaidi kwa mwanaume.
Hivyo.
You think so?
Yes.
Si kweli, si kweli.
Sio kwangu.
Mwanamume ana sauti, hapana. Hiyo ni kweli jamani?
No, I mean, I'm saying.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
No, I'm saying, kwa mfano, no, I'm saying, I'm
That's a no no.
Amesema kwenye psychological point of view, guys.
sorry. Same psychological point
Labda hivyo,
Okay?
of view.
Kwenye psychological, sio kwamba
labda hivyo.
It's the reality.
kinatokea in psychologically.
Kinachotokea, yeah.
Yeah. Kwa sababu hata ukiangalia in most, some of the families,
Wanawake wana influence. Umenielewa?
Kwa hiyo you believe mwanamke anaweza akamconvince mwanamume kufanya
Yes.
yes, na you
something
Yes.
love me.
Inawezekana, inawezekana.
Tena na unamwekea pressure nyingi sana. You know, a lot of the time.
Sawa, you love me. Labda ndo hivyo umenigrab kutoka kwa your friend. So if you want me to survive with you, give me money. Give me the life that I want. Tumeona hapa wangapi wanaingia kwenye ujambazi, kwenye kuuza drugs
True.
kwa sababu ya mwanamke.
because of a woman.
That is so true. That is so true, Leo.
Yeah.
That's a point.
Yes. Because of a woman.
Lakini bado point itabaki kwamba mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu.
Huwezi.
Exactly.
Unajua Kuwa a man of the family, yani kwamba wewe ni baba, husband, ina maana tayari umeshakuwa approved na society kwamba wewe unaweza kuhimili familia.
No, but then hold on.
Unaweza kuenda familia.
Society, when you're going into a marriage, you're not going into it for society.
Lakini unafikiri harusi kubwa walitaka kumuonyesha nani kama sio society?
Unaingia kwa mahusiano yako wewe na huyo mpenzi wako. Because this is what we're saying kwamba more than anything, because hatuwezi ku attest for what's happening outside au hatuja kuwepo kuwajua in reality. Mahusiano yao wao kwa wao toka mwanzo, either it was built on lies or illusions.
Sure.
Sijui umenielewa kwamba mmoja kati yao amesell a different story to the other. Meaning mimi nimekwambia Cynthia, mimi yani kwetu tuna hela nyingi sana, sijui nini na nini. You know how to go about that.
Na harusi tukifanya tutarudisha hela.
Yeah.
Yeah, so tukifanya hivi harusi or whatever, yani mimi oh, anaweza kawa hata kumwambia partner wake kwamba kuna hayo madeni au anaenda kuchukua mkopo. We don't know this. Yani we don't know kilichopelekea mpaka wao wakaenda wakachukua mkopo. You know what we're speaking of, we're speaking on the small stories ambazo tuwe nani, you know?
What was being said on social media, yes.
Kwa hiyo it can be anything.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pointi yako nataka kusema kwamba wanandoa wengi wanaingia kwenye ndoa kabla ya kujuana, si ndio maana yake? Kwa sababu kama wangejuana
No.
Sidhani kama that's what she's saying.
sidhani kama no, anachosema ni kwamba labda jamaa hakuwa honest kwamba alimwambia labda sisi kwetu ni matajiri nini.
That's not what I'm saying. I said either or.
Either oh yeah, I understand.
Regardless of what though, like there's no way unaenda kujiua.
Yeah.
Yaani mimi hakuna mtu ananiconvince nikajiue eti kwa sababu gani?
Bado nafikiri hicho kitu ni kigumu sana kukielewa, labda mpaka upate pointi sahihi ya kuelewa kwamba nini
He? Hakuna point
Hauwezi sasa, you know
kimefanya.
ya kufanya mtu aende kwanza
why?
Hamna sababu ya kujiua.
mtu anayejiua yote unajua anaenda pepo, anaenda, sorry, is it?
Motoni tunaita.
Motoni, sorry, yes. Motoni. Tu kule anachoma moto.
Kuzimu.
Lakini mimi pia hapo naona
Kuzimu, huwezi kujiua. Yaani hakuna dini inaruhusu kujiua. Yaani kwanza ile pale mnapokaa mnaanza kushauriana sijui oh madeni yameshakuwa mengi hapa baby inabidi tujiondoe.
True.
Kwanza mimi nakuona yani wewe vipi babu? So tunarudi pale pale. Kama huna uwezo wa kufanya kitu fulani, just kiache kama ulivyosema. Wedding ya watu 20 kwani ni nini? Tatizo liko wapi? Si umeweka hela yako mwenyewe?
Sasa shida ndio hiyo kwamba watu watakwambia labda jamaa yani hamna alichofanya, labda yani sielewi ilikuwaje kwenye mindset yetu, yani kwamba
Wanasema mke wake ndo alimconvince kwenda kuchukua mkopo benki.
ndio maana hapo kwa kuzingatia pointi hiyo ndo nikasema hapo kuna shida kwa mwanaume.
Sawa.
Sitaki yani hapo uhitaji kujua zaidi kwa sababu mwanaume atakuwaje convinced? Hata vitabu vya dini vimeandika, wanawake nyinyi mama zetu tuishi na nyinyi kwa akili. Kama unaelewa.
no. Not 21st century women.
Kama nikupe apple. Unataka apple?
Biblia haijawahi kuwa updated.
Kama nikupe hapo tunda, pewa tunda.
Biblia ndio ile ile, haijawahi kuwa updated.
Nikupe apple baba.
Eh?
Pewa tunda bwana Abraham.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo.
Jamani tuna apple hapa.
Lakini unajua ni nini? Mimi nadhani pia twende mbele turudi nyuma. Kwenye mahusiano kuna somehow sometimes mwenza wako anaweza akakuconvince kwenye kitu fulani kusema kweli.
That's true.
Una uwezo wa kumconvince mwenza wako kwamba baby, kwa nini tusifanye hiki kitu? Na yeye akaona tu okay. Anaweza akakataa labda mwanzoni, baadaye akaona hiki kitu naona tunaweza tukafanya, especially kama mambo ya mkopo. Maybe hawakujua itakuja kuwa mbaya baadaye kiasi gani, na maybe hawakutegemea kwamba labda ule mkopo within that time of kurudisha ule mkopo itachukua muda gani, itawasumbua kiasi, labda hawakujua haya yote.
Yeah.
Na
No, walijua. It's 2020.
no, Anita, na walikuwa wanajua watategemea kutoka kwa wageni.
Okay, well, it was 2019 when that happened.
Wageni mmekuja hamna zawadi, maana yake nini na nyinyi wageni?
Hapana, hapana, that is unrealistic.
Wageni ndo.
Unajua tusitake kufanya to create excuses. Again, sisi ina maana tuna entertain. That's toxic behavior.
Yeah, kwamba tunasema ulichofanya ni sahihi, yeah.
Tuna entertain na tunawatafutia sababu. There is no reason. Huna hela,
No reason.
Lakini kwa ule bongo watu waende na zawadi kwenye harusi ujue.
why are you no. Huna hela, why are you doing that? Why? Yani, okay, unasema wazazi,
Mkopo mkubwa alafu milioni 100 ujue plus.
Yeah.
ulikuwa unaongelea wazazi kwamba wazazi ndo wanataka sijui atakwambia ndugu nini na nini.
True.
Si wazazi basi wafanye hiyo harusi. You know what I'm saying? I've had conversations na watu ambao wazazi wao wametaka sijui kuwa na watu 500.
Yeah. True.
Sijui umenielewa?
Sana.
At the end of the day, hao watu 500, they will not be with you on your journey ya ndoa.
Exactly.
You're not going to be with every single 500 guest of yours ambaye amekuja kwenye harusi yako.
Kwenye maisha yako ya ndoa, yeah.
Sijui umenielewa? Sisi harusi yetu, which happened 12 years ago, tulikuwa tuna watu 1500. Ukiniuliza sasa hivi, so hata 50, who and who was there, mpaka niende kwenye reference ya picha.
50 wako wapi?
Lakini unajua kitu, ukweli ni kwamba lifestyle ya Afrika ni kwamba wazazi wana nguvu kubwa sana kwa watoto.
Sijui umenielewa? Lakini you cannot avoid that.
Influence.
Yaani kweli wewe unaweza kuwa unajua vitu vingi, lakini kwenye maamuzi, ndio maana unaweza kaenda nyumbani, bwana, baba, huyu mwanamke nimemchagua, akwambia kiuno chake hawezi kuolewa nyumbani.
Haiwezekani. Baba anasema hivyo.
Anakaza au anakwambia mbona kama
Anafanyaje?
Yaani anakaza ndo ana mind.
Anakaza,
alivyokaa huyu huwezi
Yani
Yaani hamtaki kwa sababu kiuno chake kimekuwa kipana sana.
kumuoa huyu. Yani kwanza huyu mbona wewe, mbona pua yako kama ueleweki eleweki. Yaani Kawaida hiyo, uliza.
Haiwezekani. Ni kweli jamani?
Yeah.
Yeah.
Au mwanaume anapelekwa mahali mama anasema ana hela huyo? Ah, ana. Achana naye.
Ana hela, piga chini.
Ndo yale yale tuliokuwa tunaongelea
Ni kawaida.
Mwalimu anachosema
Yeah, it happens.
episode.
mafunzo kuanzia from the get go, from the
Yeah.
Unajua,
Shida ni hiyo tu.
scratch.
yeah, alafu sasa hivi because tunaongelea topic ya toxic relationships. Unajua mtu haukui tu ukaanza kuwa toxic. Sijui umenielewa? Kama Victoria alivyosema hapa, as a teacher anaona na psychologically pia.
Unakuwa nayo.
Unajua watoto ni kama sponge.
Yeah.
Ukiwa mtoto, yani ndio maana it's so much yani it's easier unaambiwa kwamba you can potty train sijui mtoto akifika a
Easy to fix. Yeah.
Yeah.
certain age because ana adapt hiyo na ana adjust situation yake. Sijui umenielewa?
Yes.
Sasa for toxic relationships au for mtu kuwa toxic, ina maana hiyo environment aliyokuwa in, whether
Ina history yani.
It ina influence.
from the past au marafiki zake or whatever, ameiona akaiona iwe it's normal. So for men kuwa abusive na wanawake zao, for women kuwa abusive na wanaume zao, ni vitu ambavyo wameviona. You don't just wake up in the morning and decide to kill someone unless wewe ni chizi.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Labda nikuulize, unafikiri marafiki wanaweza kukubadilisha wewe?
Of course.
Kabisa.
I don't understand that.
Hapana, mimi mwenyewe I don't believe marafiki anaweza kunibadilisha.
No. It's not about marafiki kukubadilisha, but they can
Hiyo sikubali.
Yeah.
influence you.
They can influence you, but mimi ndo
They will influence you to a certain degree.
How yani?
Wewe unaweza ukasema, for a basic example, have you not been influenced kutoka? Even when you don't want to toka. When your friend comes and says, "Let's go out."
no, but nakuwa nimeamua kutoka.
No.
Unakuwa wewe umeamua, ulikuwa uko tayari.
Nakuwa nimeamua kutoka, sio kwa sababu ya rafiki.
No, hapana. Wewe unakuwa umeamua hutaki kutoka. This is what I'm saying.
Mutaki, lakini unaona nitaonekana vipi?
Oh, you're going out because of your friend.
No. You've had instances kwamba wewe umechoka, hutaki kutoka, but your friend atakuja, atakwambia, "No, let's go out.
Maybe she or he wants.
One drink, just one drink."
Yeah. Maybe
Lakini mimi
Are you trying to
Yeah,
sifikiri kama anaweza kufanya
I
I've done that.
marafiki.
Yes, I've done that.
you see?
I've done that.
can say this, sawa.
That's the
Yes, I've done that.
I can say this.
influence I'm talking about.
Rafiki anaweza siku influence from that younger age mpaka secondary. When you go to universities, I'm doing my master's degree in UD pale naona what is happening. Mtoto anatoka nyumbani. Kuna video moja, I mean picha huwa natembeaga sana WhatsApp. First year binti anakuja na sketi ndefu, second year inapanda kwenye magoti. Third year anavaa kichupi.
Kichupi.
Lakini do you want to tell me kwamba hakuna ambao wanakaa constant, kwamba alikuja na sketi ndefu mpaka na magoti?
Wapo, very
Yeah,
Wapo, lakini anasema
few.
so it means kuna unachagua.
na misingi ya wazazi waliomlea na
Very few.
But still, jamani, mimi I can speak of my own experience.
mentality.
Growing up, nilikuwa na I had friends, which is some of them niko nao mpaka sasa hivi, hata kama hatuko most of the time, lakini wengi wako nje hivyo hivyo, na mimi nimerudi nyumbani. I remember mimi nilikuwa sinywi pombe katika marafiki zangu, na sikuwahi kuwa triggered kunywa pombe. Most of my friends were drinking and smoking at a very young age. Sikuwahi kuwa triggered kwa sababu marafiki zangu wanavuta au wanakunywa pombe na mimi. Actually mimi ndo nilikuwa kama bodyguard wao. Nakumbuka mpaka kuna watu walikuwa wanasema, hivi wewe kwa nini unajifanya yani nini nini? Mimi nilikuwa na make sure.
But you're one of the few.
Yeah, but that's what I'm saying. Kama alivyosema kwamba kuna influence ambapo kuna vitu ambavyo kama hivyo vidogo vidogo kwamba naweza nikasema okay, kama kwenda out au kufanya hiki na hiki, naweza nikasema oh bwana, mshikaji anataka tutoke out ni fresh. Lakini kuna influence zile kwamba kwa sababu ile anataka kuvuta kitu fulani, madawa ya kulevya, basi na mimi nivute kwa sababu nijionyeshe kwamba na mimi I can do it, au ni date mwanamume
Basi na mimi nivute. Mshikaji kasema,
Guys, I think, no, I think yani unajua kuna kitu kinaitwa peer pressure.
fulani just because.
Yes.
I understand that.
Victoria, wewe unaijua.
I know, I get
I
Hold on, hold
you.
understand that.
on. Cynthia, what is the percentage ya watu ambao who can actually decide for themselves?
Yeah.
Mimi, I know my responsibilities.
Few.
Najua malengo yangu, najua mipango yangu ya maisha yangu mimi. Umenielewa? Siwezi kukaa na rafiki zangu ambao wanafanya vitu sivielewi nikasema okay, nitawafuatisha. No.
Yeah.
More than anything, if they're doing something sivielewi, I move away. I stop being their friends.
Yeah.
That's me. Lakini ukiongea generally, if you generalize this conversation, sasa hivi we cannot speak for individual.
Most of them, a lot of people wana end up kuwa like their friends.
We're speaking for society.
Yes. In general, yes.
We're discussing things as society.
So hapo unasema kwamba a lot of people wana lack confidence ya kuamua kwamba hili ni sahihi na hili si sahihi.
Of course, the peer pressure is hectic.
Influence.
A lot of
Yeah, peer pressure.
Yeah, you
people, unajua, a lot of people,
Yeah, it's influence.
influence it that.
Ndio maana unaambiwa saa ingine hata wazazi mzazi anaweza akasema sipendi mtoto wangu ahang na fulani kwa sababu yule mtoto labda ana tabia fulani.
the pressure to fit in.
Hujawahi kusikia hicho kitu kwamba baba yako hataki u hang out na somebody just because yule mtoto labda kwao, aendi labda tuition, yani akitoka shule straight anaenda kuzurura huko barabarani.
Yeah, hiyo sana. Yeah.
Kwa hiyo baba au mama specifically hataki kabisa u hang out na fulani just because of that.
Yeah, I understand that.
Kabisa.
I've heard that.
Yani it's, unajua, wait.
Yeah, so what?
No, never mind.
Here you go. Enjoy. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers.
What is this? Wow. This is a light with the real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake.
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
Jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao Super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao Super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Point mlikuwa mnasema kwamba marafiki wanaweza wakaweza either kukujenga au kukubomoa. Mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine marafiki wanaweza wakakujenga wakakubomoa kutokana na wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka. Kwa maana mimi pia nilishakuaga na marafiki ambao ni wavuta bangi, nishakuaga na marafiki ambao ni walevi, lakini sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara. Ni kutokana kwa sababu gani? Najielewa kwamba natakiwa nifike wapi. Na hii ukichunguza kwa sana sana kwa watu ambao wengi ambao tasnia, yani I mean ukipiga kwa percent ya watu wengi ambao wanajielewa, ukiangalia the first born ambaye yani mtu yote ambaye kumwangalia ambaye kidogo anakuwa na uelewa ni yule ambaye ni the first born. Kwa maana ukiangalia hao kidogo wanakuwa wako bright kwa sababu gani? Anajua kabisa yeye ndo wa kwanza na yeye ndo anatakiwa
Responsible.
Anapewa jukumu.
awe kama kioo kwa wengine. Sasa ukiwa kama kioo au ukiwa kama the first born, inabidi kuna some tabia ambazo uweze kujaribu kuzionyesha kwamba hata kwa wale ambao wanaokufuata aidha au kama uko peke yako kwamba ujaribu kuwa kioo katika wengine. Sasa uongoze.
Uwaongoze. Ndio.
Sasa katika hilo nadhani ma first born wengi ndio maana waga wanakuwa ile sometime wanaga tabia za ajabu ajabu na wanakuwa responsible katika majukumu yao.
I'm a firstborn. So hey! Go, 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 go.
Even that's why ndio maana yeah.
Na wewe ni firstborn? Safi kabisa. Even me. Firstborn, hey. Lastborn huyu hapa.
But na msimamo.
Ndio maana unaweza kukuta wengi wao sana ndo wanakuwa wanajielewa. Kwa hiyo anaweza kana akawa na marafiki wa design fulani, lakini asiweze kukopi zile tabia kutokana na kwamba anajielewa kwamba nini anachokitaka na nini ambacho anataka afike, wapi anataka afike. Kwa hiyo point yangu ilikuwa ni hiyo tu, kujaribu kwa hadi hapo.
Asante sana, asante sana. I think limeeleweka na limesikika kwamba most of the time ni wale watu ambao wanajielewa, sio tu firstborn, hata lastborn, hata mtu akiwa katikati. Ukijielewa wewe mwenyewe una uwezo kuamua kuwa na maamuzi yako, I think kwenye kitu chochote.
Lakini point ya firstborn imeclick kichwani kwangu tofauti sana, kwa sababu kiukweli alichokisema firstborn wengi wako different tabia na watoto wengine kwenye familia nyingi.
Lakini pia
So nafikiri point yake, yeah, point yake ina maana.
Hivyo hii itabidi iwe debate kwenye Instagram sana.
He has a valid point.
Tunakuwa more responsible, right?
Yeah.
Yeah, unajua kwamba nikipotea boti zima imezama.
Nimepoteza wote.
Yeah.
Yeah, it's true.
Ya huu mnyororo wote niliona mimi na wadogo zangu watano. Kwa hiyo yani kusema kweli hata mimi I feel kwamba niko very responsible.
Mimi nao yeah.
Yeah, na wale wote kama wananiona kama mimi mama yao.
unakuwa mkali.
Yeah, anakuwa mkali. Yani sio mkali, but like, I always try to yani kuwaelewesha na kuambia hivi ni vitu vinavyotakiwa vifanyike hivi.
Also,
Hata kama saa nyingine na mimi sio kama ninakuwa niko right all the time. Ni ile kwamba unajaribu tu kumwambia bwana, mimi nawazidi sana, kuna njia ya kuendelea na maisha, kuna vitu vingi vya kufanya instead of kufollow mambo ya groups.
Yeah.
Kwa sababu mimi na wadogo zangu ambao nikiwa nasoma mama yangu alikuwa analalamika sana. Sijui umenielewa. Yaani hata mimi nikiangalia differences yangu mimi na wale wadogo zangu na jinsi nilivyo growing up kwenda shule ile, nilikuwa niko kidogo more responsible, hata ile kufanya utundu tundu shule. Wale wadogo zangu kuwa na utundu zaidi. Yaani anaweza kaja tu nyumbani akaambia labda hajisikii kwenda shule.
but ni mabadiliko pia ya miaka. Unajua yani in everything changes. Whether ni hata zamani, hata kama wadogo zako wana miaka 30. Do you understand what I'm saying? There was changes.
Yeah.
Miaka yenu, enzi zenu haziwezi zikawa sawa na za kwetu.
Na miaka za, yeah, it's true.
Umenielewa?
That is true.
Like unafikiri inaweza isiwe sawa kwenye discipline ama kuhandle umri wako na unayoyafanya?
Yani hiyo kwamba miaka inavyoenda watu wanabadilika, discipline inapungua, what's happening?
Of course, discipline inapungua, lakini
Kwa sababu the same parents.
Na pia tunarudi tena kwa Victoria. Bring the how you was brought up.
Bring it. Yeah.
Sijui kwenye maisha, yani ile umekuwa vipi.
Yes.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna ile kwamba I believe kwamba mama yangu was so strict with me to the point where nilikuwa namuogopa mama yangu tukisikia yani gari ikiunguruma kule nje mitaa saa 10 10 hivi, yani tunajua ni mwenyewe hata kama sio mwenyewe. Kwa hiyo lazima ukimbie ndani, lazima make sure umeoga, hata kama ni kwenda kujipaka maji tu ile faster faster uonekane tayari umeshakaa vile. Lakini wenzangu wale wadogo zangu sikuwa naona wana ule uoga kwa mama tena. Sijui umenielewa? Either ni mama naye alikuwa na get older kwamba alini discipline mimi zaidi kuliko ni wadogo zangu, to the point where walikuwa wananiangalia mimi zaidi kwamba okay, huyu alichapwa sana. Sasa sisi wengine labda tusichapwe sana au sijui mnanielewa point yangu.
and this is why I feel pia inachangia kwa wewe kuwa ulivyo sasa hivi.
Nakuelewa.
Sijui umenielewa?
Ulivyo.
Kwa hiyo hata mimi, and I've said this before kwenye kipindi cha nyuma, isingekuwa kwa bibi yangu, sijui umenielewa, maybe I would have turned out different. Sio kwamba mamangu alikuwa sio disciplinarian, mamangu alikuwa ni mtu wa kuongea, lakini alituspoil sana. Yani alitudekeza dekeza kimayai sana. Whereas tulikuwa tukipelekwa kwa bibi ile weekend, Friday mpaka Sunday, yani unaona unapelekwa jela. You know what I'm saying? Yani mimi nilikuwa naona mamangu hanipendi tena.
Ananyoosha yani.
Yani anaenda kunitupa tena huko.
Yeah. Yeah. Kwa nini uende kwa bibi?
Unaamka asubuhi kusafisha, sijui kufanya nini, kufanya nini. But now looking back ni kitu ambacho unashukuru. And mimi sasa hivi bibi yangu is still alive. Mpaka namwambia bibi, najua huna nguvu, but naweza kuleta watoto wangu, vitukuu vyako, ukae nao, uinstill the same thing, kwa sababu hata kama
Yeah. You are sure yani.
That's a blessing though.
mimi nikiwafundisha watoto wangu, hata mimi nikiwafundisha watoto wangu hawatakuja kuigrasp kama bibi yangu alivyotufundisha sisi.
That
So because she's still around, I take that opportunity.
yeah. Yeah.
Wengine hawana hicho kitu, hawana. Mimi kama mimi as a parent, there is no way naweza nikaruhusu mtoto wangu, sio sijui, I wouldn't say kuharibika, kwa sababu at the end nikitaka kumzuia kuto kuharibika au kuto kupata matatizo au experience ya dunia, that means inabidi nikae naye kwa pani.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah, true.
Yeah.
But dunia sasa hivi ilivyoendelea, utandawazi, you cannot stop that, but you can control it.
Yeah. You yeah.
Yeah.
You can control it. Kwa hiyo
But you have to speak about it more, yani more and more and more.
you speak about it, we're vocal about it, lakini mimi hata wao na gadgets zao whatever, kila kitu nimewa sign up. Jana yenyewe juzi I was having a conversation na my daughter, akaniambia, "Mami, sasa why is my YouTube kila saa umeiweka for kids?
Kwa sababu you are a kid.
Kila nikiingia YouTube nakutana sijui na Tom and Jerry, ABC.
Yeah.
Mommy, I don't," I'm like, "No, but that's what it's for."
Yani kuna content anakosa.
Yeah, it's controlled content.
Yeah.
Yeah.
Every app they download, I see. You know?
Yeah.
Namwambia, "Why are you downloading that? What for?"
Yeah.
But are you sure of them wakiwa nje ya nyumbani?
As long as I'm controlling it at home, that's where it starts. This is what we're talking
Yeah.
But they meet with friends hata shule nini?
about. That is fine.
Yeah, kwa sababu hawalali nje,
Lakini then wanakuwa wanajifunza.
Basics.
right?
Basics.
Wanajifunza kwamba they're not allowed. Na ndio maana haiwasumbui.
Yeah.
Sijui umenielewa? Kwamba wanaweza akatoka akasema, "Ah, na mom doesn't allow that."
Yeah.
So anyways, we are talking here about toxic relationship.
Yeah.
Tulianza na yule mtu na sasa hivi tumeingia of course kwenye watoto, jinsi tunavyowalea au sisi
Walea.
Inarudishwa kule kule, yeah.
tulivyolelewa, inarudishwa kule kule.
It's integrated.
Lakini pia kuna toxic relationship moja, I can call it toxic relationship, ile kwamba mtu ya kwanza tumesema ni huyo wao kujiua, wale wa Kenya. Kuna hii ingine mtu mnaoana au mnakuwa kwenye mahusiano and then wivu. Mtu anakuja kuwa na wivu just because labda unaongea, either unaongea na a guy friend au a girlfriend, then anakuja anakuua wewe, au labda umetoka out, hajataka utoke out, anakuja anakuua wewe.
I think, again, it goes back to the same thing.
You know, like brought up.
Your upbringing. Umenielewa?
Mm.
Unajua, a toxic person is a person who yani cannot, who was raised in a toxic one environment, lakini pia does not have any other way to channel anger zake.
Was raised. Yeah.
Meaning, wewe mimi unanikasirisha. Njia ambayo nimeiona ni sahihi na rahisi na ambayo nimeizoea ni kukupiga.
Yeah.
Lakini unafikiri, labda niwaulize swali kama mlivyo, ulishawahi kumpenda mtu kweli? Yaani kwamba unasema huyu mimi nampenda. Ulishawahi kumpenda mtu kweli?
Yeah.
That does not mean you kill them.
Okay, hold on. Tumsikize point yake.
Haina maana hiyo, haina
Umempenda tuna.
I feel like he's hitting
maana hiyo.
I know Anita amejump kwenye conclusion.
Yaani hiyo kuhusu kukill nadhani kitu kidogo tu. Katika mahusiano kuna watu wanafanya vitu vingi sana kwa sababu ya mapenzi.
Kukiri kitu kidogo.
Subiri nikwambie, Kuna watu wameua familia nzima, kuna watu wameua familia nzima, kuwa wameuana wawili tu.
Usiseme hayo maneno. Unatuogopesha mdani.
That's not a problem. Kuna watu wameuana, mtu anaua familia nzima, bwana mimi baba yako simpendi na mama yako.
It goes back to the same thing.
Unaelewa? Yaani yoyote issue inakuja wapi? Ile love sometimes sio kwamba wamekulea vibaya, ila kuna wakati yani mapenzi kama mapenzi is a problem.
That's not love. No, that's not love.
Yani ukimpenda mtu kweli you can do anything.
Hapana. That is not love.
Unaelewa?
Ah, okay, subiri kwanza.
No.
Mimi nakwambia.
Mimi mwenyewe nataka kukuelewa kwanza.
Time out.
Kwanza hapa nataka nikuelewe. Time out, time out.
That's not love.
Nataka nikuelewe. Kwa hiyo mtu ukimpenda mtu sana ndo unachanganyikiwa unataka kuua watu au?
Subiri, subiri, subiri nikwambie kitu. At your age.
You guys understand that?
Ngoja nikwambie at your age, hata mimi, hata mtu yoyote hapa, I'm very sure ana story fulani ya mahusiano akisema hapa watu wote tutakaa chini.
Hapana.
Yaani kila mtu kuna kitu ameshakifanya kwa sababu ya mahusiano ambacho yani sio cha kawaida. Ni kwamba tu hakuua ikawa.
Mimi nishakuendesha gari ya stick. Nishakuendesha stick shift inaitwaje? Manual. Nishakuendesha manual wakati sijui kuendesha manual.
Umeona story kama hizo?
Lakini for me, I believe love is not hurtful.
It should not be hurtful.
Umenielewa? Love is not toxic. Corinthians, it says love is patient, love is kind. Umenielewa? Kwa hiyo, you cannot say you love someone by being hurtful or harmful kwa vitu ambavyo ni vina thamani kwake.
Umesha Yeah.
Siwezi kusema Cynthia nakupenda afu niende nikamuumize mtoto wako. That's not love.
Yo, listen, listen.
Hayo sio mapenzi.
Kama ile story ya nani ya South Africa. How in the hell would you go and kill your whole family?
But then that wasn't because of love. That was yani ilikuwa sio out of love. Kaenda kumuua, kaenda kuua huyo baba, kaenda kuua watoto wake wanne because mke wake kataka kumpa divorce. Yani kam serve divorce paper.
Sasa si ndo love yenyewe? Alikuwa hataki kuachika.
Hayo ndo mapenzi, alikuwa hataki kuachana
No, no.
Alikuwa hataki kuachika, Anita.
naye.
Okay, but then don't call it love. You cannot label it love.
That's what I'm saying.
Sasa tutaita nini sasa? Hayo ndo mapenzi.
Anataka kuua kwa sababu ya mapenzi.
It's wivu, is it not? Yeah. Jamani, am I misconstrued hapa?
Au mimi au uongo?
That's not love.
Eh?
Okay.
Subiri nikwambie, samahani.
That is crazy love though.
It is
That is
Subiri.
not mapenzi,
crazy love.
Ulishia kupendwa na mtu afu kawa unahisi da, jamaa hana wivu kabisa na mimi.
jamani.
Ulishia kupata hiyo?
Guys, no.
Okay, wivu ni nini yani?
No, hii ndio vyote.
Kwamba lazima upigiwe simu kila saa, uko wapi, uko wapi?
No, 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 no. Subiri nikwambie kitu.
That also is just a disaster in itself.
Subiri nikwambie, yaani wivu unajua katika hali halisi ya mahusiano, kama hakuna wivu kwenye mahusiano, jibu ni kwamba hampendani.
Why?
Ah, come on man.
Why? Love is not jealous. It does not envy. Love doesn't envy.
Subiri nikwambie, tuzungumze ukweli.
Kwa hiyo yani, okay, kwa hiyo wewe love unaiona. What is love to you? What is love?
To me, love is na types nyingi, lakini inapokuja love ya mahusiano, mimi kwangu lazima ihusiane na wivu.
Yeah. Eh?
Kama I don't feel anything,
Yaani wewe ni mwanaume wa Kiafrika jamani.
yani kwa mfano tu tumekaa hapa, si ndio sio?
Eh.
Yaani wewe umeshika simu uko hivi, mimi niko huku afu eti I don't feel anything. Basi sikupendi. Lazima baby vipi?
Kama unaongea, hapana, kama unaongea na mamake.
Mbona umegeukia huku? Na mama niambie, naongea na mama hapo sawa.
Wivu
Lakini
Na kama
uwepo.
sina wivu.
anakudanganya kuhusu unaongea na mamake na unaongea na mtu mwingine.
Mimi mwanaume, hebu lete simu.
My friend, you are going to die.
That's toxic.
That's toxic.
That for me is toxic.
Wewe unapiga wanawake.
Sipigi mwanamke mimi. Ila nitakutengeneza tu katika njia ninazozitaka.
No, but that for me is toxic. Why umtengeneze? Why not love her for who she is though?
Aya, kwa hiyo maana
Alafu sasa I may say,
He's a control
atanitengeneza kwa njia anazotaka
No, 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 no,
freak.
pia.
He's a
no, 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 no.
let me say,
controlling freak.
See, that is also where the toxic comes from. You cannot say, no, huwezi
Hapana.
Wewe bwana na hizo rasta zako.
ukamtengeneza. Mwanamke, she's not a pot.
listen, listen, I may say this.
Huwezi kumtengeneza.
There is love, there are boundaries.
Yes.
There are boundaries, there is freedom.
Ha.
Unanipenda does not mean, listen,
Ndugu yangu.
Bwana Abraham.
you love me.
Jamani, makofi kwa Abraham. Abraham anaweka mapenzi.
Mimi simpigii Abraham makofi.
Anita amegoma makofi.
Unanionea wivu does not mean even you take me to the ladies' room.
Kwa hiyo hutaki kuonewa wivu.
Unajua kuna maboyfriend wako hivyo, umeenda somewhere, he's waiting the
That's toxic. Yeah, that's the toxic one.
Nah, I'm sorry.
ladies, that is not freedom.
Sidhani, uh-uh.
Ah, subiri. Kwa hiyo hutaki kuonewa wivu.
Sasa hiyo unanitengenezea insecurity.
Sasa unataka nikupendeje?
What do you mean?
No, give me freedom.
Wivu sio mapenzi bwana. Come on man. Wivu sio mapenzi.
Freedom.
I am so confused.
Wivu uko sawa. Wivu labda unataka kujua you are desperate, anaongea na nani? Fine. Don't keep it here.
Okay, kwa mfano wewe kujua mimi naongea na nani hiyo ni nini?
My friend, you are going to there. Huh?
Yaani ukitaka kujua mimi naongea na nani hiyo ni nini?
Fine.
Why nijue?
Kuna watu utajua, let me tell you, hata katika familia. You know, if squeeze a phone, it's a very personal thing.
Yeah.
Very, very personal thing.
Okay, wewe una mahusiano, uongo kweli?
Yeah.
Kwa hiyo mnashare simu na mpenzi wako, yani like, hebu naweza kumpigia mjomba nini?
You can.
Namuuliza hapa shangazi.
Unamuuliza yeye? Ehe, Victoria tuambie.
Ili tuanzie hapo kwenda huko mbele.
You want to call mjomba shangazi, call me. Mimi I remember.
Kwenye simu yako, kwenye simu yako.
Yaani kwa
Abraham anakuuliza, unaweza ukamwachia mpenzi wako simu yako?
I remember. Let
Ah, Victoria.
hapo kwanza.
me give you an experience.
Ah, Victor, no, tujibu kwanza hapa.
Hapo kwanza.
Abraham mjibu.
Yes or no?
Naona mkono umebaki kama
Mambo yashakuwa mengi. Mambo yashakuwa mengi.
Okay, I'm listening.
Abraham umeshinda, Abraham umeshinda.
It depends.
Hamna jibu, it depends.
Why?
It depends.
No, but why?
No, simu atoi jamani, simu yeye atoi.
You see, this is hapana, but okay, no.
Same sitoi.
But this
Simu atoi jamani, kashasema simu atoi.
Kwa sababu I remember I have an experience.
Eh?
I had a boyfriend. Unajua siku zote mnapoanza mahusiano lazima mwekeane boundaries. There is the bond as you, lakini kuna maisha yako.
Lakini bado ya nini kama unampenda mtu kusema kweli, kwa nini usimsiachiane simu?
Boundaries za nini? Sina mahusiano.
Sasa kuna vitu ambavyo sitaki kujua, kwa mfano you're a killer. Is that my
Kwa nini udate killer?
Sasa si ndio mahusiano yenu?
Why would you date a killer?
you wouldn't know.
Personally, I want to share a phone with you.
Aya.
Hapana, hiyo sasa wewe bwana wewe. Mimi mwenyewe sharing ya simu lazima.
Sio kwamba nadanga, no, sio kwamba unajua kuna wengine kwamba na madanga yangu sitaki aniharibie huyu. But just for security reasons.
Kwa hiyo wewe unataki simu yako iangalie kwa sababu ya madanga.
No, I'm saying for security reasons kwa sababu kuna vitu haupaswi kuvijua.
What security? Maanake ngoja sikiliza, unajua kwa mfano kama sisi tuliolewa, watu wengi wana, hata sio watu wengi, Christian, Muslims. Hizi ndio dini ambazo, you know what I'm saying? Kuna ile kwamba ukishaolewa na mtu wanakwambia nyinyi wote sasa hivi ni mwili mmoja. Mwili mmoja means your phone is my phone, my phone is your phone, right?
Yeah, true. Yeah. Hivi kwa mfano subiri.
Sasa wewe simu yako hutaki mume wako ashare na wewe simu yako.
Ina maana simu zetu haziwezi kukaa hapa usiku kucha au mchana kutwa?
Si eh.
Sasa kwa hapo, I'm not yet married.
Zinaweza.
Labda huko bado sijafika.
Victoria ni kiboko, Victoria tunakuhitaji tena hapa.
Sijafika huko. I'm not married to you. I'm just dating for 2-3 months.
Simu utoi.
Ndio yale tulikuwa tunaongea.
Akikwamba simu utoi.
Let me repeat your, I mean recall your previous. Mtu na deal zako. Sawa, I remember I have a friend. She's Jacqueline, na hata ataniona Instagram.
Yeah.
Alikuwa na boyfriend, walikuwa Arusha. Akaambia bwana nimepata milioni 60 hivi. What should we do? Akaambia chukua 30, mimi nachukua 30. Do you know what that guy did? Alimtumia majambazi.
Huyu atakuwa mmoja katika
Toxic.
No, alimtumia majambazi, wakaenda wakampiga risasi.
10.
Akafa.
No, she has scars.
Lakini sasa kuona
Baadaye kuja kufanya she is rich.
Milioni 60 alikuwa nayo kweli?
She was making nini hizi business minds huko Arusha wakati huo.
Okay. Is she alive?
Yes.
Huyo mwanamume alipata milioni 30?
No, he's dead.
Oh, why?
Yeah, sijui kilichotokea.
He got shot.
I think so kwa sababu wanasema polisi walifanya uchunguzi.
Wakaenda wakammaliza.
Like, yeah, kitu kama hicho, I don't know, but the case was aligawana na boyfriend wake pesa, akaenda akamtumia majambazi.
That's another toxic relationship.
unaweza kujua uhusiano wao ulikuwa na muda gani?
I don't know.
Shida siku zote ni kutokujuana tu. Mi sidhani kama wewe you are the right woman for me, nikakupatia pesa ama kitu fulani alafu niseme unajua umeniambia una pesa
Jamani, alifanya hapa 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 amegoma.
Sasa pia sasa nikakupa simu yangu.
nikuue. Kwa nini? Aya.
Jamani, mimi naamini kwenye relationship yoyote kama unampenda mtu, whether mmeanzana leo, jana, juzi, mtu akikuomba basi, hata kama labda ulikuwa na manyoka nyoka yako before, unamwambia kabisa, "Baby, sikiliza, ndio tumeanzana labda juzi, last week, nipe time labda nifute mambo yangu." Lakini I believe kwamba relationship inabidi iwe kwa watu wawili, sio kuna mtu mwingine, kwa sababu unapozuia simu yako isiangaliwe na mpenzi wako, that means una vitu vingine uongo.
Kweli.
It means kuna vitu vingine you're hiding from, unless kama
Na siku hizi simu ndo zinaua mahusiano, unajua hamna kitu kingine. Simu yani.
yeah, kuhusiana na swala la hela, mimi mwenyewe milioni 60 nakupa milioni 30 for how? Shilole anakuambia for kwa nini tugawane nusu nusu? Zako ya zako baki nazo na mimi ya zangu nibaki nazo.
Hatusindikizani kwenye utajiri.
I mean, umeelewa, labda mpaka tuzitafute pamoja, then hiyo ni sawa.
Sikusindikizi.
Lakini milioni 60 chukua 30 30, hiyo kusema kweli hapo ilikuwa ni wrong. Lakini tunaongelea kwenye relationship ile kwamba kwa nini uhide simu yako? Si umeelewa, kwa mpenzi wako una watu wengine ambao unaongea nao. That's why when toxic relationship inakuanzia. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza kaamua kufanya chochote even though hamna reason ya mwanamume au mwanamke kumfanyia kitu kibaya mwenzake.
No, but why?
Kama umeshindwa na mtu, si unamwacha tu jamani. Kwani tatizo liko wapi?
It's true.
Wanawake wako wangapi duniani? Wanaume wako wangapi duniani? Achana naye tu.
Wengi.
Naomba mimi hii topic naomba tuiendeleze.
Tuendeleze next week.
Yes. Possibly. Or tutaiendeleza kwenye, sio imenichosha.
Anita, hii topic imemchosha sana jamani, lakini hii topic
Yani I think it's broad. Unajua hatuwezi, kwa sababu toxic is a very important conversation. It's a serious conversation.
na tumetoa only two examples here though.
Yes.
Can you imagine?
Na hatuwezi tuka downplay the importance of raising awareness to toxic relationships, to toxic friendships.
Only, na tuna maexample mengi, kwa hiyo tuta
We cannot throw that around. You know what I'm
Okay, but like
Yeah, true.
saying?
concluding now, what should people do when they see something? Yaani ukishaanza kuona signs za mpenzi wako, mwenza wako anaanzisha hizi nini?
Get out.
Toxic, ni nini tuseme?
Madhara ya
Get out.
Ya kwenye relationship.
yeah.
Get out. Yaani ondoka kwenye mahusiano.
Ni ngumu.
Kwanza cha kwanza, unapoingia kwenye mahusiano, you never know what's there. Kuna giza. Kwa hiyo wewe kama wewe, as a woman or as a man, you should be conscious.
Kabisa, that's true.
Lazima ujue you are dealing with a human being.
Sema Victoria nimempenda sana Victoria, hii Victoria yani ni nganga ni vibaya mno.
With a human, anything can happen.
Jamani, asanteni sana. I guess until next time. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti Lite Vodacom, na ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai. Siko hapa alone, niko na watu wangu kama mlivyoona. Na tunawaga hivyo.
Mimi hapa ni Anita Mwiru. Msisahau kusubscribe kwenye pages zetu za Instagram @TheTrendyShow na YouTube channel yetu ni The Trendy Show. See you next week.
Na Victoria, labda useme handle yako Instagram ili watu wajue, wanaweza kuja kupata elimu fulani. Si unajua wewe mwalimu?
Okay, naitwa Madam Victoria Kazwala, napatikana Sinza Teachers Resource Center. Mimi ni mwalimu pia, lakini pia Teachers Coordinator. I've been upgraded few days ago.
Oh.
But yeah, a teacher by nature is a psychologist.
Okay.
I'm not perfect, but you can still consult me in any counseling or any advice. My Instagram account is VickyK90.
Mimi naitwa Abra. My Instagram is I am_Abra. Salute.
Woo! Thank you, Vicky. Until next time, jamani, tunawapenda and asanteni sana audience wetu. Until next time. Woo! We love you so much.
Here you go. Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with a real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake,
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao Super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao Super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.